Ukiwa bora utalipwa kulingana na ubora wako. Azam na Yanga wameamua kuwaheshimisha wazawa. Ni maneno ya mdau wa soka kutokea hapa Tanzania ambaye ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana ambayo yameweza kutokea baina ya Clement Mzize pamoja na Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto, ambapo mdau huyo ameweza kuchambua kwa kina akiwatofautisha wachezaji hao na wachezaji wa kigeni kwa kudai kwamba mchezaji kama Clement Mzize anakuwa mchezaji namba 2 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambaye kwa sasa analipwa pesa nyingi zaidi. Namba 1 inashikiliwa na Feisal Salum. Ukweli ni haya ni mageuzi makubwa kwenye ulimwengu wa soka hapa Tanzania. Kitendo cha wachezaji wa kizawa kupewa thamani kubwa kuliko wageni, hii inaonyesha ya kwamba kuna namna tumeongeza ubora na kuwafanya wenye timu zao kutetemeka kama vile wachezaji wa kigeni. Itoshe kusema ukiwa bora utalipwa kulingana na ubora wako. Kwa sasa ligi yetu ipo kwenye level hizo, sio majina na ugeni. Aliweza kufunguka mdau huyo akidai kwamba kwa sasa Feisal Salum analipwa takribani milioni 50 kwa mwezi, huku Clement Mzize analipwa milioni 40 kwa mwezi. Hivyo ligi yetu imeweza kukua. Ameweza kutolea mfano wa wachezaji ambao kwa sasa wanaongoza kwa kulipwa pesa nyingi ambao ni wachezaji wa kizawa, ambapo awali tuliona waliokuwa wanalipwa pesa nyingi ni wale ambao walikuwa ni wachezaji wa kigeni, ila kwa sasa wachezaji wazawa wanapewa thamani kubwa sana na timu zetu, mpaka wengi kuhisi kwamba huenda hata huko nje ambako wachezaji wengi walikuwa wanalilia waweze kwenda kucheza au kutimiza ndoto zao, wakawa wanailisha, badala yake wakabaki Tanzania kwa kuwa wanalipwa stahiki zao kama zinavyotakiwa na tena kiwango kikubwa zaidi tofauti na huko nje ambako wangeenda. Ikumbuke kwamba Feisal pamoja na Clement Mzize ni wachezaji ambao wamewindwa sana na timu tofauti tofauti kutokea hapa bara la Afrika, zikiwemo za ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya bara na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa mfano Feisal Salum yeye alihitajika na timu kama Wydad Casablanca, lakini na Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini, pia na Al Masry kutokea Misri. Lakini Clement Mzize yeye ndio ametakiwa na timu nyingi zaidi kutoka nje ya Tanzania, ikiwemo timu moja kutoka Katari, lakini Esperance de Tunis na timu nyingine kutokea South Africa.